Baba. Haufananishwi na kitu kingine. Adonai, haufananishwi. Ay, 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 ay. Ah. Aha. Venye unavyowezeshwa, cheza ya Yesu.
Moja kwa moja nataka tuingie katika neno la Bwana, kitabu cha Danieli 3 kuanzia hapo 17, 18, na tutabarikiwa sana. Ujumbe wangu siku ya leo yasema kwamba gharama, the price, gharama.
The price. Ndio.
Basi wacha nisome. If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to deliver us from it, and he will deliver us from your majesty's hand. But even if he does not, we want you to know, your majesty, that we will not serve your gods or worship the image of gold you have set up. Sema amen.
Amen.
Hawa ni watu ambao walikuwa tayari wanajielewa, wanajua ni nani wanaabudu, wanajua ni wapi wanaelekea na Mungu wao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hawawezi kubali kubadilisha Mungu wao na miungu mingine.
Oh yes.
Yes.
Maandiko inatuambia kwamba Waisraeli walichukuliwa wakapelekwa umatekani kule Babeli na Nebukadneza.
Ndio.
Wakati walikataa kusikia sauti ya mtumishi wa Bwana Jeremiah, na wakati wamepelekwa kule umatekani, wanateswa,
Ndio.
Yes.
wanahangaishwa,
Ndio.
Yes.
wanawekwa wajue misingi zingine za ile nchi, kwa sababu wako nchi ya wenyewe.
Yes.
Ndio.
Ile nchi haiko inajua Mungu, ilikuwa inaabudu miungu, ni nchi ya miungu.
Ndio. Yes.
Oh yes.
Na sasa hawa Waisraeli walikuwa watoto wa Mungu, ni sauti ya Mungu walikiuka,
Yes. Yes.
Yes.
ikatuma Nebukadneza awapeleke matekani
Yes.
Oh yes.
kule Babeli.
Ndio.
Ni umatekani walipelekwa, lakini Mungu bado anajua ya kwamba ni watoto wake.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Unaweza kuwa umewekwa umatekani na shetani kwa sababu wewe ulitoka kwa njia za Mungu.
Yes. Yes.
Ni wewe usimame na huyo Mungu, ni wewe umrudie huyo Mungu, ni wewe utambue huyo Mungu ndiye akupeleke mbali.
Amen. Yes.
Amen.
Si kwamba unataka tu kukaa daladala kubebwa. Lipa gharama ya kuwa na Mungu wako
Ndio.
Yes.
na utamuona huyo Mungu wako.
Name of Jesus.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Walikataa Waisraeli kusikia sauti ya mtumishi wa Bwana,
Ndio.
Jeremiah.
na ikasababisha wao kupelekwa umatekani.
Wow. Yes. Ndio.
Hata wakati walikuwa na sasa hii mambo inakuja, ndio walikuwa wanakimbia kwa mtumishi wa Bwana, wanamuuliza inaweza badilika mambo. Mtumishi anawaambia kwamba it is too late, lazima mtapelekwa umatekani. Na walipelekwa.
Ndio.
Kuna watu walikuwa wanajielewa, wanajua hata kama tumeenda umatekani
Oh yes.
Yes.
bado tunajua kwamba Mungu wetu tuliyemkosea, huyo ndio bado tutaabudu, huyo ndio tutanyenyekea kwake, tuone kama atatuhurumia, aturudie sisi, maana hatujui Mungu mwingine.
Yes. Oh yes. Yes. Amen.
Yeye ndiye ametufikisha penye tumefika, yeye ndiye ametusaidia miaka yote, yeye ndiye ametukinga na mambo kadha wa kadha.
Amen.
Watu wanakufa na maajali, watu wanakufa na magonjwa, watu wanakufa na depression, lakini sisi Mungu ametujalia neema, tunakula na tunakunywa na bado tunaendelea.
Yes. Favor. Yes. Yes.
Hata kama changamoto ziko, bado tunaendelea.
Yes. Oh, yes.
Anatuwezesha kuyashinda jaribio moja baada ya nyingine, kwa sababu anatupenda.
Yes. Kwa lingine. Oh, anatupenda.
Shida ya wanadamu, Wanapenda wakati mambo inaenda vizuri,
Ndio.
Ni ukweli.
wanapenda wakati wanatendewa, wanapenda wakati wanainuliwa.
Yes.
Exactly.
In fact, wengi wanapenda kuinuliwa na wanadamu, wanapenda kujionyesha, waonwe na watu wanafanya, lakini Mungu mwenye anawatendea majira mengine akichelewa, na sio kuchelewa, ni mpango anapanga kwako wewe.
Yes. Yes. Tunamchukia. Ni ukweli.
Ndio unaona anachelewa, maana uko na mbio mbio zako.
Ni ukweli. It's true.
Mbio mbio zako haziwezi unda miujiza.
Aha.
Yeye anajua kenye anachokifanya.
Yes.
Ukimwamini yeye, haleluya, unachokitarajia
Hallelujah.
Ndio.
Utakipata.
lazima atakupatia, because he's a faithful God.
Amen.
He's a faithful God.
Lakini lazima angalie roho yako iko wapi, inaona kuendelea kama unasukumwa na watu ama inanyenyekea.
Yes.
Hata wakati unaona huwezi, unanyenyekea, unasema Mungu, wewe ndio bado ninakujua. Hata kama mambo ni magumu, najua Bwana utakuja. Kama ulikuja jana, leo ukose kukuja, ninajua kuna siku kama sijalala kwa kaburi bado utakuja.
Oh yes. Utakuja.
Na hata ukija Baba, unaweza lipa miaka ambazo zimeliwa na nzige na tumutu na parare na madumadu.
10. Yes.
Unaweza fanya miujiza moja ilipe miaka 10 zilizopita.
Aha. Amen.
That is God.
That is God.
Huyo ni Mungu.
Ni Mungu.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Kupitia sio kusema atakuja.
Oh yes.
Angalia mahusiano yako na Mungu.
Ni kweli.
Angalia ni gharama gani unalipa.
Ni kweli.
Wacha kupenda kulipiwa gharama. Wacha kupenda kubebwa daladala. Jibebe wewe mwenyewe.
Oh yes.
Wakati mwingine unaweza umia, ni kwa sababu umebeba Mungu.
Oh yes.
Wakati mwingine unaweza finyika, ni kwa sababu umebeba Mungu.
Yes.
Wakati mwingine mambo inaweza kuwa mazito kwa sababu ya kubeba Mungu.
Yes.
Unaweza kataliwa, unaweza tena, unaweza achwa, unaweza achiliwa, lakini ujue aliyekuita, aliye na wewe ni mwaminifu.
Kwa sababu ya kubeba Mungu. Oh yes. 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 Anakujua. Yes. Ni mwaminifu, ni mwaminifu
Yeye ni mwaminifu.
Ni mwaminifu.
siku zote.
Waisraeli waliona kana kwamba hakuna Mungu wakati wamechukuliwa na mfalme Nebukadneza.
Yes. Ndio. Yes.
Lango la Yerusalemu imechomwa, wamepelekwa umatekani.
Ndio.
Wanaona hakuna Mungu. Sio hakuna Mungu, wao ndio waliwacha Mungu, Mungu akawawacha.
Ni ukweli.
Unapowacha Mungu na Mungu atakuacha.
True.
Anaweza ishi bila wewe, lakini huwezi ishi bila Mungu.
Alikuwa anaishi bila Exactly.
Azaria mwana wa Odedi kwa wakati ule alikuwa nabii, akanenewa na Bwana, akatumwa kwa watu wa Israeli, haswa kwa mfalme aliyekuwa wakati ule, Mfalme Asa.
Yes. Yes.
Akamwambia kwamba Bwana asema, ukikaribia Mungu hatakukaribia, ukikaa mbali hatakaa mbali, ukimsogelea hatakusogelea.
Yes. Yes. Atakusogelea. Yes.
Wewe angalia mahusiano yako na Mungu.
Oh yes.
Wakati mwingine umeachiliwa upitie hiyo kwa sababu ya mahusiano iliyovunjika baina ya wewe na Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Na hiyo haitapunguza Mungu kuwa Mungu, wala haitamzuia kutendea wale ambao wanamwamini.
Yes. Yes.
Wewe kama unakataa kumwamini, watu wanamwamini.
Yes. Wanamwamini.
Ukimtorokea, kuna watu wanamkimbilia, wanasema tunakuhitaji wewe, tulisikia wewe uliponya Bartimayo, mtu hakuwa anaona akawa anaona.
Yes. Ni ukweli. Yes. Yes.
Ulilisha watu walikuwa njaa kwa kurusedi yako, tunakuhitaji wewe. That you speak of our lives.
Tunakuhitaji. Yes.
Wakati wengine wanaona yeye ni dhaifu, kuna wale wanajua ako na nguvu.
Heri wewe ujue kwamba Mungu wako ako na nguvu, umfuate kikamilifu, liwe liwalo.
Hallelujah. Yes. Oh. Amen.
Liwe liwalo.
Liwe liwalo.
Upitie mazito, upitie magumu.
Yes.
Ukataliwe, uwekwe mbali.
Bado Yesu anaweza.
Haleluya.
Amen.
Bado weka Mungu mstari wa mbele.
Number one.
Mwambie Baba, bado ninakupenda.
Bado nakupenda.
Angalia kazi iliyofanyika msalabani.
Aha.
Haikufanyika kwa mwingine, ilifanyika kwa sababu yako na mimi.
Ni mimi. Hallelujah. Yes.
Sisi ndio tumeweka Mungu mbali.
Ni ukweli.
Sisi ndio tumekataa kukaa venye anataka.
Ni sisi.
Ni sisi tumempunguza.
Ni ukweli.
Tumekataa kulipa gharama ya kumbeba yeye.
Aha. Aha.
Wakati punda alibeba Yesu.
Ai, ai, ai.
Ai, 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 ai.
Ai, ai.
Haleluya.
Yes.
Watu hawako wanashangilia Yesu.
Ni ukweli.
Walikuwa wanatembea wakielekea Yerusalemu.
Eh.
Na wakati aliyekaribia kuingia Yerusalemu, watu walikuwa wanatembea na yeye kawaida.
Jerusalem.
Haleluya.
Mm.
Akajua sasa ataingia kwa kawaida, ataingia kwa kishindo.
E.
Akatuma wanafunzi wake wawili waende kijiji iliyokuwa mbele, mutapata mwanapunda na punda wamefungwa, enda uwafungue, na mkiulizwa na mtu museme mimi ndio nimetumana na nitarudisha baadaye.
Yes. Yes. Mm. Eh. Eh. Ni mimi. Yes.
Alikuwa anataka kuonyesha watu hata kenye ambacho kinadharauliwa, kinabebeshwa mizigo, inajulikana ni ya mizigo, inaweza lipa gharama ya kumbeba, na ikilipa gharama heshima inaingia.
Eh. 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 Mfalme. E. Yes. Yes.
Punda mnyama amedharauliwa, alifungwa na mwanawe.
Mm. Mm.
Haleluya.
Mm.
Haujui walikuwa wamekaa siku ngapi hawajakunywa maji.
Ni ukweli.
Haujui kama walimaliza ile nyasi ilikuwa katika mviringo wa kamba.
Yes.
Haleluya.
Yeah.
Na hujui kama walikuwa wameumia kiwango gani, lakini hao waliumia.
E.
Ni kusema wanyama pia wanajua kumuita Mungu.
Yes.
Na ndiposa unaona Bala alinenewa na mnyama akamwambia, mbona unanipiga?
No. E.
Ni kusema nini? Aliwekwa sasa aongee lugha ya wanadamu.
E.
Hata wanyama wanamwabudu Mungu.
Wanaosikia. Yes.
Ni kusema ule punda na mtoto wake walihangaika, waliumia pale, wamefungwa.
E. E. E.
Ni kama Hagai jangwani na mwanawe, wakalia wakalia, na lugha ile Mungu anasikia.
Yes. E.
Mungu akasikia kilio chao wakati anaingia Yerusalemu, akasema kwa sababu wamedharau punda na ananiamini amelipa gharama ya kuvumilia pale, naweka yeye anibebe zaidi, yani azidi kuumia ni apate kutuzwa.
E. E. Yes.
Ukilipa gharama kuna malipo Bwana atakulipa.
E.
Punda wakati alipoletwa amechoka,
E. Amechoka.
hajakunywa maji, nyasi hujui iliisha lini. Yesu akamwambia nibebe.
Nibebe.
Unajulikana wewe ni wa kubeba mizigo, hautabeba mizigo leo, utanibeba mimi.
E. Oh yes.
Peter akaambiwa hautavua samaki, utavua watu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa akatolewa kwa kuwachunga kondoo zile za Jethro Midiani, aende achunge watu akiwatoa umatekani.
E. Midiani. Yes. Woo. Oh yes.
Daudi akatolewa kwa kulisha kondoo, kwa kuchunga kondoo, aende awe mfalme, achunge watu.
Kulisha kondoo. Aha. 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 Ay, ay, ay.
Sio rahisi, lakini kenye Mungu amefanya ni kwamba wewe ukilipa gharama anakutuza wewe.
Yes. E. Tuza. Yes.
Amen.
Sauli alipomkataa Mungu, kafanya makosa, kafanya dhambi.
Mm. Mm.
Mungu akaangalia kuna kakijana kule kichakani anamwamini, roho yake inapenda Mungu.
Yes. E.
Heri wewe siku ya leo, kama ulikuwa unachukia Mungu na uwezi penda Mungu mwenye uone, kama upendi watumishi mumepatiwa.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Nasema nini?
Wakati utapenda kanisa lako, utapenda mtumishi wako, akinena makubwa juu yako, lazima itatendeka.
Yes. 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 Lazima itendeke.
Na kama utakuwa unaamini, hata makurekebishwa unarekebishwa, hautaichukua kama unachukiwa, utaichukua positively, utaichukua kwa manufaa yako wewe.
Amen. Yes. Yes. Oh, yes.
Na hapo ndio ukilipa gharama utaweza kumuona Mwenyezi Mungu kwa kishindo, maana anaangalia roho.
Yes. Yes.
Amen.
Yesu alikuwa anatembea akitaka kuingia Yerusalemu, watu wanamsogelea, watu wanamsukuma, hakuna mtu anaweza mbeba, lakini ameona kitu inateseka na imemlilia.
Yeah. Yeah. Kuna kitu.
Haleluya!
Amen.
Katumana iletwe ipate heshima, ilipe gharama, itunukizwe.
Yes.
Wakati punda alibeba Yesu na mwanao, mambo ilibadilika.
Yes. Ilibadilika.
Watu waliweka maleso zao chini, punda ikanyage na uchafu yake. Waliokuwa hawana maleso, wale maskini waliweka matawi ya mitende, punda itembelee, ikaingia Yerusalemu bila upingamizi na uchafu wake wote, ikapata heshima.
Wakaweka matawi. Yes. Oh, yes.
Kama walikuwa na kunywa maji ya dasani, hakunywa maji ya kisima tena. Ile iko na chura, ile imejaa typhoid, alikunywa maji iko treated.
Yes. Safi, safi, safi.
Alikula chakula ambazo zimetengenezwa kwa sababu ya wanyama ambao wanaheshimika.
Safi. Yes.
Haleluya!
Amen.
Ndio nakuambia leo, ukilipa gharama ya kubeba Kristo, lazima kuna mambo atafanya isiyo ya kawaida ndani ya maisha yako.
Yes. Yes.
Kule Babeli, wamekaa Babeli kwa muda sasa.
Yes.
Wengine walishawacha imani yao, walianza kuabudu miungu ya Babeli, wakitafuta nao vyeo.
Yes.
Yes.
Kuna watu wamewacha Mungu, wanaendea miungu, wakitaka kuenda juu, wakitaka vyeo, wakitaka utajiri, wakitaka kujulikana.
Yes. Yes. Yes.
Wacha nikuambie mpendwa, mwenye umewacha ndio baba wa kujulikana, ndio baba wa utajiri, ndio baba wa ulinzi mkubwa.
Yes. Yes. Ni kweli. Ehe.
Hawezi kakuweka ufinyike tena.
Yes.
Alitoa dhabihu tosha ya mwanao Kristo Yesu, dhabihu yenyewe hata watu wa giza hawawezi toa.
Yes. Yes. Hawezi. Gharama.
Kuna mtu anaweza toa Mungu? Because Mungu alitoa mwanawe, who was also God, who was God and who is God, akufe kwa sababu yetu, atuoshe dhambi zetu kwa damu yake, atununue tupate uzima.
Oh yes. Wa milele.
Hakuna miungu inaweza fanya hivyo.
Hakuna.
Lipa gharama ya Mungu unayetumikia.
Ndio.
Oh yes.
Mambo iwe magumu, mambo iwe mazito,
Yes.
Ndio.
mambo iende namna gani, amini mwenye unatumikia
Yes.
Ako na uwezo.
ni mwaminifu.
Ni mwaminifu, ni mwaminifu.
Kuna watu hawakujichanganya Babeli.
Ni ukweli.
Haleluya.
Amen.
Walienda wengi na wakapata mvuto wa Babeli na wakajichanganya na miungu ya Babeli.
Ndio.
Ni kana kwamba walikuwa naona kama miungu ya Babeli imeweza, Mungu wa Israeli wamechukuliwa umatekani, basi sasa waabudu huyo Mungu.
Yes.
Hawajui ni shida zao zilituma Mungu akawekwa mdogo, wakapelekwa umatekani. Wangekuwa wanaheshimu Mungu, wanafanya venye Mungu anataka, hawangepelekwa umatekani.
Yes. Pelekwa.
Wacha nikuambie, umatekani zingine ambazo tuko ni sisi tumejiletea.
Ni sisi. Ni sisi.
Kubali kurudi kwa Mungu, lipa gharama, umateka iondoke.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Wengine wamewekwa na umateka ya umaskini, wengine wamewekwa na umateka ya mahangaiko, wengine wamewekwa na mateka ya magonjwa yasiyo na tiba.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Magonjwa hata sio magonjwa, ni mapepo ndio inawahangaisha.
Yes.
Ndio ninakuambia leo, wewe hiyo umateka umewekwa, si kwamba Mungu hawezi kukutoa, ni wewe Ulishusha Mungu wako ukaanza kufanya vituko.
Toka.
Toka kwa vituko, rudi kwa Mungu.
Amen.
Yeye ni mwaminifu.
Yes.
Lipa gharama ya kuwa na yeye, liwe liwalo. Sema mimi nitamtumikia Bwana, nilale njaa, nikose chakula, nikose nauli, nikose karo, nikose renta, bado nitaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu, because he's a provider.
Siku zote. Yes. Nilale Yes. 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 Endelea. Yes. He's a
Amen.
He's called Jehovah Jireh,
provider.
Amen.
the Lord our provider.
Yes.
He's able to provide at the appointed time, and you never know that his provision that he wants to provide for you, whether it will pay for wasted years, even more than 10 years. Upate umepita mtu aliyekutangulia miaka 20, upate umempita na akawe nyuma yako kwa sababu ya Mungu, na aje kwako akuulize ni mbinu gani ulitumia, mwambie niliuongojea kwa subira, sikujichanganya, nilipa gharama ya kudharauliwa, ya kuamka asubuhi, ya kufunga, ya kumuita, ya kusikia neno na kulizingatia, ya kusikia onyo ninapokanywa na watumishi wa Bwana.
Kwa sababu ya Mungu. Oh yes. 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 Yes.
Hilo ndio nimetuma. Baraka za Bwana zimemiminika kwangu.
Yes. Yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Na kwa sababu watu wanapenda mkato, tusema basi hiyo ni ngumu sana.
Ndio.
Hakuna shortcut.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mkato kwa mambo ya Mungu.
Hakuna.
Hakuna.
Ukiweka mkato atakuwekea mkato.
Yes.
Yes, true.
Ni mwaminifu.
Yes.
Kusema ni mwaminifu ni kusemaje? Ukikuwa mwaminifu anakuwa mwaminifu.
Ni ukweli.
Ukimpenda anakupenda.
Atakupenda.
Ukimwekea mkato atakuwekea mkato.
Ndio.
Hivyo tu.
So wengi wa wale walienda Babeli ni kusema walivutwa na miungu ya Babeli na maisha ya watu wa Babeli, na wakajua kwamba miungu zile ziko na nguvu.
Ndio. Ndio.
Juu haikuwa Mungu moja, ilikuwa ni miungu mingi.
Hii haiko Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na ikafika wakati baadhi ya wote walioenda, si wote walikubaliana kubadilishwa imani.
Yes.
Kuna wale walisimama.
Ndio.
Walisimama.
Wale huwa wanasimama nyakati mambo ni mazito na magumu, haikuangi ni idadi kubwa,
Ndio.
Ndio.
wanakuanga ni wa idadi ndogo.
Oh yes.
Mungu hataangalia kwa sababu ni idadi ndogo hatakuja, au ambao ni idadi ndogo bora wanamwamini yeye
Ndio.
Yes.
atakuja kushinda venye anaweza kujia idadi kubwa.
Ni ukweli.
Amen.
Baraka yako haitakuja kwa sababu ya kujulikana wewe unatoka kwa familia tajiri.
Yes.
Baraka yako haitakuja kwa sababu wewe unaishi kwa kitongoji duni.
Yes.
Baraka yako itakuja wakati utakuwa unalipa gharama ya kubeba Mungu.
Amen.
So watu kule Dura wengi walivutwa na maisha ya huko, wakabadilishwa.
Ndio.
Wengi kitu kidogo tu wabadilisha faith, wabadilisha imani yao.
Ni ukweli.
Ndio.
Amefanyiwa tu kitu kidogo, amenuna, amefura kama mandazi. Haleluya.
Amen.
Huwezi kaa kama chapati, fura tu kama mandazi, utapasuka. Haleluya.
Amen.
Jambo kidogo tu, amekasirika na Mungu. Leo siombi. Kama hiyo maombi yote nimeomba hiyo muda yote hajasikia. Mimi nitaenda kwa brotherhood. Siende hata kwa sisterhood kama iko. Wacha kusema brotherhood. Ingia Illuminati, ingia na miguu na kichwa, kuwa ndani.
Ndani kabisa.
Nitaingia cult. Unangoja?
Nitaacha Yesu.
So uache Yesu ingie cult uone kama Yesu atapendwa. Anapendwa.
Ndio.
Anashangiliwa.
Amekufa ndio wanakaa wanajua ni wa maana.
Ndio.
Wanapiga kura wakigawa nguo yake, na wewe unacheza.
Aha. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wanajua kuna uwezo. Venye alisema atafufuka, atafufuka. Wanaenda wanahonga maaskari Waseme watu wake walikuja wakaiba mwili yake usiku. Kwani walikuwa wanangoja nini? Na walio waoga wakasema tutawatetea nyinyi maaskari kwa wakubwa, hamutashikwa. Na wakaongwa wakakula haramu. Unafikiria ilienda vizuri kwa wao na familia zao? Haikuisha vizuri. Laana ilikuja juu yao na jamii zao. That is why vitu vya ongo hazisukumangi mtu. Kula yako kidogo halali itakusukuma, kwa sababu Mungu ndiye anakuwezesha kuendelea. Anayewezesha mwanadamu kufanikiwa na kutajirika ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mungu. Amen.
Kama hajakupatia akili ya kutajirika, huwezi tajirika. Mbona walikuwa na uzito mwingi ati isisemekane Kristo amefufuka? Walijua ako na uwezo juu ya uwezo wao, na walijua ni mfalme.
Ndio.
Pilato akaandika vizuri sana, mfalme wa Wayahudi.
Wayahudi
Wayahudi.
Na wanapenda vitu ya mfalme wa Wayahudi,
wanang'ang'ania.
wanazing'ang'ania. Kati alilia Eloi Eloi lama sabakthani, akapatiwa divei, akakata roho, akasema imeisha.
Imeisha.
Watu walisema kumbe alikuwa mwana wa Mungu. Mwili iliyopatiwa ndani ya Maria ndiyo ilionekana imekufa, lakini alishuka kuzimu, akaambia kuzimu,
Yes.
Nipe ufunguo.
hamuna uwezo, nipe ufunguo.
Yes.
Hautakuwa wa kufungwa kuzimu wewe.
Yes.
Kristo alipa gharama,
Hey, yes.
Amen.
kanyakua ufunguo.
Ndio.
Ufunguo.
Ulinunuliwa kwa gharama ya damu yake,
Yes.
Ndio.
damu yenye uwezo.
Damu yenye nguvu.
Ametupatia uwezo kwa jina lake, mambo yote inatendeka kama unamwamini.
Yes. Yes. Itatendeka. Yes.
Ukiamini Mungu leo kwamba utapanuka, utapanuka.
Yes.
Amen.
Utapanuka.
Haleluya.
Amen.
Ni imani yetu iko ndogo. Ukiamini leo kwa kile hakiko kwamba chaweza kuwa, itakuwa.
Ndio.
Itakuwa.
Amen.
Itakuwa.
Haleluya.
Amen.
Ukiamini kwamba hii mlima yaweza ondoka, ijitwike kwa bahari, na kwambia itaondoka.
Ndio.
Itaondoka.
Strategy ya kuondoka usijali nayo, hiyo ni mwenye anasema useme itaondoka ndiye anajua. Ataangalia your faith, akiona imetosheleka basi itaondoka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Imani iliyokuwa na Musa, anasema laiti Mungu ungefanya jambo isiyo ya kawaida, kama dunia kupasuka na kumeza hawa watu ambao ni wakaidi, Kora, Dathani na Abiramu.
Ndio.
Na hivyo ndivyo ilifanyika.
Ndio.
Joshua wakati alikuwa anapigana vita, akasema na sasa jua lisimame na mwezi simame.
Yes.
Imani yake ilituma Mungu asababishe mambo.
Yes. Ndio.
Wewe kumwamini Mungu na kulipa gharama itasababisha Mungu afanye mambo
Yes.
Yes.
yasiyo ya kawaida,
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
yasiyo ya kawaida.
Ndio.
Sasa nini ilifanyika Babeli? Nimekuambia si wengi usimama kuna imani na kuamini.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu wao. Watu wanaamini miungu.
Ndio.
Wakati kama huu tunaishi, watu wengi wamepotea
Yes.
Yes.
kwa kuamini Mungu, wanaamini miungu.
Yes.
Hata kama mutaamini miungu, finally utarudi kutafuta Mungu uliyeacha.
Ndio.
Kama hujaambiwa utakimbia.
Utamtafuta tena kwa kilio, tena utahangaika, na hakuna mtu atakuhurumia.
Kingi.
Ule utafikiria atakuhurumia, alishaenda hatua, alishalipa gharama, alishatoka kwa kukulilia wewe. Atajililia yeye mwenyewe ama atakulilia wewe mwenye ulikataa kulia akilia. Huwezi niambia saa hii nilie then nikumbukwe. Wakati ninalia nasema, madam, ndugu, tulie pamoja, Mungu atusukume. Wewe unajienjoy, wewe unakula raha, unaona minofu, unaona sasa unachanganya Mungu, umekuwa changanya changanya kama moja ya kanisa zile za Asia zilizotembelewa na malaika, ikapelekea ujumbe, kaambia we nyinyi sio baridi sio moto, Hivyo ndivyo mtatemwa. Haleluya.
Amen.
Kuzimu haitawataka, mbingu haitawataka. Ndio nakwambia wewe mtu wa changanya changanya, weka msimamo wako thabiti. Wewe jua ni wa upande gani.
Yes.
Kama wewe ni upande wa Jehova, basi simama na Jehova. Lipa gharama ya kuwa na yeye, liwe liwalo, usimwangushe.
Pay the price. Lipa gharama.
Siku moja utamuhitaji na hata kuangusha.
Ndio. Yes.
Amen.
Na wale waliomwangusha itakuwa ni too late. Watakwambia, hey, hiyo stage tulitoka. Watakwambia hata wewe ulie venye usikie venye tulisikia, usiwachukue vibaya.
Tulisikia.
Wewe hukulia, mbona unataka kubebwa daladala?
Ni ukweli.
Lipa gharama.
Amen.
Amen.
So kule Babeli kukawa na watu kama wangapi? Wanne waliokataa miungu ya ile nchi.
Wanne. Yes.
Wanajua kwamba hata kama wamewekwa umatekani ni kwa sababu ya shida zao na Mungu.
Ndio.
Kama sio shida zao na Mungu hawangekuwa umatekani, lakini imeshatendeka, imetendeka.
Ndio.
Wanakubaliana na hiyo hali, lakini wanaambia Mungu, hata kama tuko umatekani, hata kama tulikukosea, hata kama ulikaa mbali nasi, unaweza tumazalia mwana odedi, tukusogelee, utusogelee.
Yes.
Wakaamini Mungu zaidi, wakazidi kutumikia Mungu. Walikuwa wanaomba mara tatu wengine kwa siku wakimwamini Mungu, na ikatuma wakaanza kupata favors in that government ya Babeli, na wengine wakaingizwa katika vyeo kama Danieli.
Yes. Hii na Nebukadnezar.
Ndio.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa ikafika wakati mmoja Nebukadneza akaona aongeze miungu, akatengeneza miungu ya sanamu ya dhahabu tupu ambayo ni mita 3 kwa upana. Mita 3 si kitu kidogo, na mita 30 urefu. Hiyo sanamu ikatengenezwa vizuri na ustadi mwingi.
Ndio.
Alafu sasa inataka kupatiwa heshima. Imetengenezwa na mfalme. Mfalme ametengeneza sanamu ya Mungu wake, ndio utawala uwe juu yake, kwa sababu Mungu ni wake, so anga yake itawale nchi.
Waka
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akaita majaji, mawakili, wasomi, magavana, Wakaldayo, the astrologers, wakawaita kwa mkutano.
magavana.
Akawaambia, leo tunaweka Mungu huyu wakfu. Yaani wanapatia ule Mungu mamlaka ya kuwatawala.
Yes.
Kwa sababu ukiinamia kitu ni kusema iwe na nguvu juu yako. Kwa nini tunainama? Tunapatia Mungu wetu uwezo juu yetu. Tunamwambia sisi we are humble.
Yes.
Tunanyenyekea kwako, wewe ututawa.
Tawale.
So kuinama kwa ule miungu ni kusema wanataka yule Mungu aongee juu yao, atawale maisha yao, awatendee yale mambo ambayo wanataka watendewe.
Ndio.
Yaani atakuwa anga yao inatawaliwa na hiyo miungu.
Yes.
So Nebukadneza akasema hiyo miungu itainamiwa wakati imeinuliwa kwa miziki, zeze, mizumari, vinubi, kila aina ya muziki. Ikichezwa namna hii, wewe ni gavana unainama, wewe ni wakili na akili yako yote unainama, wewe ni mtu wa kawaida unainama, wewe ni mtu ambao walitoka Yerusalemu ni wa mateka unainama, wewe ni Myahudi unainama, wewe ni Mkaldayo.
Unainama.
Sasa wakati ikafika, kama miungu inafanyiwa dedication, miungu inafanyiwa,
Dedication.
na wewe hutaki kuinua madhabahu yako uidedicate kwa Mungu iongenge juu yako.
Yes.
Solomoni alifanyia kanisa ya Mungu dedication. Ndio watu wakienda pale wakiitana, Mungu anasikia na anawatendea.
Amen.
Yes.
Na unacheza na kudedicate, kuweka wakfu. Na iligharimu Solomoni kiwango kikubwa ya rasilimali kuweka wakfu hekalu alilolijenga lenye aliwezesha kujenga, likanyimwa uwezo huo baba yake. But baba yake alikuwa mwerevu, indirectly he provided.
Yes.
He provided.
Alitoa.
Alipeana vitu.
hiyo hekalu ijengwe.
Ndio.
Na ilipokuwa imewekwa wakfu, imefanyiwa dedication, watu walikuwa naenda mahali pale wakiwa wagonjwa wanapona, wakiomba Mungu, wakiwa na shida wanatatuliwa.
Ndio.
That is how powerful dedication is. Ni kusema waliinua ule Mungu katika ile madhabahu awatawale.
Awatawale.
So Nebukadneza alikuwa anataka kuinua miungu ya sanamu yake ya dhahabu ndio itawale Babeli mzima.
Mzima.
Wamekuja kudedicate huyu Mungu ndio Mungu apate nafasi ya kutawala. Wewe unafuatanga Mungu mwenye hujadedicate kwako akutawale. Wayahudi wote wakukataa kwenda kuhudhuria kuwekwa wakfu kwa miungu ya Nebukadneza. Walienda. Meshaki, Shadraki na Abednego, watu walikuwa tofauti pia walikuwemo. Sasa oda ikatolewa, uamuzi ukatolewa, vinubi zipigwe, watu wainame. Watu wote waliinama, wakasalia vijana tatu. Ilishangaza wengi, nchi nzima imeinama, ni watu watatu, na tena si wa hiyo nchi, ni watu walikuja Wayahudi, si watu walikasirika.
Ndio. Yes.
Sasa kulikuwa na Wakaldayo wako karibu na wao, wakawashwa washwa.
Ndio. Yes.
Unajua kuna watu wanawashwa washwa na maripoti, yeah, wanatakanga tu wengine waangamie. Wakaldayo wakakimbia kuru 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 kuru, wanawashwa. He, mfalme uishi milele. Nani alikuwa amesema asiishi? Kwani kuishi kwake kunasaidia nini? Hata akikufa siku mfalme mwingine atakuja. Uishi milele. Si ulisema tukisikia sauti ya kila aina ya muziki, mzizi, zomari, mzeze, nini, wandede, gita, nyatiti, tuiname, tuweke Mungu wakfu.
Ndio.
Kuna watu wengine umeweka kwa hii serikali yako, acha nikuambie, Wayahudi wengine hapo zinakataa kuabudu, zimesimama hazikuheshimu. Nebukadneza akastuka akasema, nani hao? Anashindwa na hii uwezo wangu wote, hata nilichukua hiyo nchi yote watu wake nikapeleka umatekani, nani hao hawanisikii? Kaenda akawaita kama amekasirika, akakasirika kwa kiwango alikuwa anasikia kukula mtu.
Cha juu.
Akaita vijana wakuja mbele zake.
Ndio.
Juu alisema ya kwamba mwenye atakaidi atatupwa kwenye tanuru la moto.
La moto.
Akauliza, mambo ninasikia ni kweli? Akamuuliza gani? Ya kwamba mmekataa kuinamia sanamu yangu. Akasema, hatuwezi inamia sanamu yako, wala hatuwezi abudu miungu yako.
Ndio.
So nikusema all along wamekuwa wakiabudu Mungu wao, si miungu ya Babeli.
Ya Babeli.
Babe.
Si mfalme anasikia ni kama kichwa yake inataka kuruka.
Kweli.
Hata upingwe watu wasikie ni kama vichwa vyao vinataka kuruka, wanataka kukumaliza. Simama kidete, lipa gharama.
Amen.
Lipa gharama ya kusimama na Mungu.
Yes. Amen.
Finally huyo Mungu atakusaidia, na hata asikusaidia siandikwe. Siandikwe. Kwani ikiandikwe kuna shida gani?
Ndio.
Iandikwe. Ulimtetea. So akamwambia Mungu yule tunatumikia. So Nebukadneza akajua kumbe kuna Mungu wanatumikia.
Wanatumikia.
Anasema ako na uwezo wa kututoa kwa mikono yako, kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba wale wako kwa mikono yake, yeye ndio kuongea.
Yes. Kuongea.
Na akamwambia, na hata kama anaweza kosa kututoa kwa mikono yako, tunataka ujue bayana, hatutaabudu miungu yako.
Yes. Yeah.
Period. We Nebukadneza alisikia ni kama amechanganyikiwa, kichwa inaruka, akasema moto iongezwe mara 7. Inaitwa order. Haleluya. Sasa orders zinaongea.
Amen.
Order ya mbingu ikiongea, order ya binadamu pia inaongea. Ndio nakwambia wakati mwingine mapepo zilizo ndani yako zikitikiswa, order ya huko inaongea.
Ndio. Yes. Yes.
Inazidisha uwezo ya kukufinyilia mara 7.
Ndio.
Usipojielewa utafinyiliwa.
Yes.
Ukilipa gharama zitakuachilia.
Yes. Amen.
Zitakuachilia.
Amen.
Sasa moto ikaongezwa mara 7 kwa sababu ya watu wamekubali kusimama na Mungu wao.
Ndio.
Wamesema tunataka ujue bayana.
Yes.
Walikuwa tayari wako ready kulipa gharama. Moto iliongezwa mara 7.
Ndio.
Haikuwatisha. Walisema wacha tuingizwe tuchomeke, Kama tutasaidiwa na tusiposaidiwa tuchomeke, iandikwe.
Wacha iandikwe.
Two things.
Exactly. Iandikwe.
Wanalipa gharama.
Gharama.
Wewe umewahi lipa gharama? Useme nitasimama na Mungu liwe liwalo. Watu wanipinge, watu wanikatae, mimi nitasimama na Mungu.
Kuwe kusiwe.
Kuwe kusiwe, nitasimama na Mungu.
Ndio.
Kenya ninaambiwa na watumishi wa Bwana, as long as wananionyesha njia ya ukweli, nitasikia, nitafuata.
Nitafanya.
Ndio.
Amen.
Utakataliwa mpendwa, utaambiwa mambo mengi, lakini kenye unachokiamini kishikilie mpaka mwisho, ulipe gharama, uone kama Mungu hatakusaidia.
Ndio. Amen.
Atanisaidia.
Wakalipa gharama, moto ikaongezwa mara 7,
Saba.
Ndio.
vinubi ikapigwa, wakasimama. Mfalme akasema chukueni hao, funga kabisa, tupa ndani ya moto. Wakachukuliwa na mabaunsa, wakafungwa kabisa.
Ndio.
Mungu anaangalia tu, haongei na mtu, hafanyi lolote, lakini anajua hawa wanalipa gharama, wamesimama na Mungu, wamenitetea, wamekubali kukufa kwa sababu yangu, nitaingia hapo.
Ndio.
Waliowarusha ndani ya moto ikiwa na makali mara 7, unafikiri ni rahisi?
Ndani ya Mungu.
Unafikiri ni rahisi? Ndio tunawaambia kusimama na Mungu iko na gharama, kuna kulipa gharama.
Yes. Gharama.
Walipopata kurushwa ndani, waliowarusha walichomeka wakakufa, lakini wao wakalanda kwa moto, wakiwa moto ya Mungu imewekwa, imewafunika.
Ndio.
Mikanda zilizowafunga zikakatika.
Yes. Ndio.
Yesu akaingia na wao, wakaanza kucelebrate ushindi wa Bwana, wakisema tumeweza.
Ndio. Yes. Amen. Tumeweza.
Wametia makali mara 7.
Tumeweza.
Aliye na uwezo juu ya makali ameingia na sisi, ametoa mikanda, ametuweka tunatembea, hatusikii moto, hatusikii joto, tuko huru.
Ameweza. Ameweza. Ndani ya moto. Yes. Yes. Tuko huru.
Wanasema haleluya.
Hallelujah.
Nebukadneza akaangalia akasema, si tulirusha watatu, naona wanne, na wanne nakaa kama mwana wa Mungu.
Yes. Tunaona wanne. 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 Hallelujah.
Mwana wa Mungu alishuka kwa sababu ya mtu amelipa gharama.
Aha. Yes.
Mungu ataonekana ndani ya maisha yako wakati utakubali kulipa gharama, liwe liwalo.
Yes. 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 Hey. Liwalo.
Pay the price.
God bless you.
Amen.
Oh yes.
God bless you.
Yes.
Umelisikia neno la Bwana.
Yes.
Ndio.
Ungependa kuokoka, rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na hata nimeamini. Umekwisha okoka, tafuta kanisa ulishwe neno na utabarikiwa. Kuweza kufika hapa, kumekaribisha Jesus Our King International Ministry Kisumu, na utabarikiwa sana. Nataka sasa tuombee matoleo. Toa toleo yako, kazi ya Mungu iendelee. Tumia nambari hii 0798 204 814. Let me pray for the offerings and any other giving. Baba, katika jina la Yesu Kristo, bariki matoleo zote. Watoto kwa wale wanatoa kwa ajili ya kazi yako, wainue, wabariki Rabi. Na wale watalipa gharama ya kusimama na wewe, simama na wao. In Jesus name I pray. Amen. God bless you so much. Tuko katika mitandao za kijamii. Tuko Facebook, YouTube, Instagram, TikTok kama Jesus Our King. Pastor Lois Ken ni msanii wa nyimbo za Injili. Kando na kuwa msanii wa nyimbo za Injili, yeye ni mshauri wa wanandoa, vijana na hata watoto. Yeye pia yuko YouTube, ako Facebook, ako TikTok, ako Instagram kama Lois Ken.
Who is our King? Jesus is our King. Welcome to Jesus Our King International Ministry along Kondele-CarWashKibos Road. All our services will be running from Tuesday, Word and Deliverance Service from 7 a.m. to 8:30 a.m. On Wednesday, we have women and men on their knees and deliverance service starting from 7 a.m. to 8:30 a.m. Sunday, we have our program, morning devotion from 6 a.m. to 7:30 a.m. Our main service begins at 7:40 a.m. to 12 p.m.
We walk in dominion. We exercise authority. We grow
in maturity. We are called to reign. We are empowered to overcome and establish in Christ.
We are kings and priests unto our God. We advance his kingdom in our generation.